Khabith kadhalika, ayuha alikhwa fi al-iman, ni wasfu katika Qur'ani ambayo imekuja katika al-maakul wal-mashrub, katika vinavyoliwa na vinavyonywiwa, katika vyakula na vinywaji. Allah azza wa jalla katika jumla ya mafundisho yake kwa waumini akawataka waumini katika yale mengi ambayo yameumbwa ya kuliwa hapa duniani, katika mengi ambayo Allah azza wa jalla ameyajalia duniani yanayonywiwa, Muislamu atakiwa ashikamane na yale yaliyo mazuri peke yake. Na hiyo au hayo ni miongoni mwa nyadhifa alizokuja kuzitekeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah azza wa jalla katika kutueleza sifa za mtume huyo Muhammadin alayhi salatu wasalam, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, huyu wale ambao wanamfuata mtume ambaye ni an-nabii, nabii wa Allah azza wa jalla, al-ummi ambaye hajui kusoma wala kuandika. Miongoni mwa sifa zake, miongoni mwa nyadhifa alizokuja kuzitekeleza mtume sallallahu alaihi wasallama, Allah azza wa jalla katika aya hii akatuambia, wayuhillu lahum at-tayyibat wayuharrimu alayhim al-khaba'ith. Mtume huyu katika kazi zake aliyokuja kuzifanya amekuja kuhalalisha, kuwahalalishia Waislamu na waumini at-tayyibat, vile vyote vilivyo vizuri, wayuharrimu alayhim, na amekuja kuwaharamishia al-khaba'ith, vyote vilivyo ni khaba'ith, vyote vichafu na vibaya amekuja kuviharamisha. Ma hiya al-khaba'ith? Ni vyakula na vinywaji vipi ambavyo vinajulikana kwamba ni khaba'ith? Wanazuoni wanasema kullu ma'kulin au mashrubin yatarattabu ala ta'atihi dararan ala al-abdani wal-uqul. Kullu ma'kul, chakula chochote kile, chochote unachokila au kukitafuna, chochote unachokunywa au kukimeza, ambacho unapokitumia yatarattab ala ta'atihi, itakupelekea katika darar, katika madhara, ala al-abdan, madhara ya mwili, au al-uqul, au madhara ya akili. Hayo yote kwa wanazuoni yanaitwa khabaith. Sasa huu ni mwongozo alioteremsha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an. Wale Waislamu waliopiswa akili, walio na pungufu fulani za ufahamu, wanaodai kwamba haamini kuwa chakula fulani ni haramu ndani ya Qur'ani hadi aone aya inayotaja chakula kile. Muislamu akiambiwa kwa mfano miraa ni haramu, haifai, akwambia nionyeshe aya. Sigara ni haramu, haifai, nionyeshe aya. Jambo fulani ni haramu, haifai, nionyeshe aya. Sio huu mwongozo wa Qur'ani. Qur'ani si kitabu ambacho kimekuja kutaja misamiati, si kitabu ambacho kimekuja kutaja vifungu vyote vya vitu ambavyo anavitumia Muislamu vinavyofaa na ambavyo havifai. Sio huo mwongozo wa Allah Subhanahu. Kitabu cha Qur'ani ni kitabu ambacho kimekuja kuteremsha mwongozo, kimekuja kutaja principle, hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kwa hivyo Qur'ani inatosheka kwa kutaja mwongozo peke yake. Sasa kutumia ule mwongozo ndio Muislamu sasa anatumia kama kiegezo. Ule mwongozo wa Qur'ani ndio mizani ya kupima na kuangalia kipi kifaacho na kipi kisichofaa. Si kuanza kufungua peji za Qur'ani na msahafu mwanzo mpaka mwisho kuanza kutafuta miraa imetajwa wapi, bangi imetajwa wapi, Takhzini imetajwa wapi? Na mengineo na mengineo. Haya ni mambo ya upuzi. Na Qur'ani haina muda wa kufanya mambo kama haya. Qur'ani imekuja kutaja mwongozo 1, 2, 3, Muislamu asimame katika ule mwongozo ili apate kuokoka. Na ndio mwongozo huu unasema waziwazi, wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Unahitajia mwongozo gani zaidi ya haya ambayo ameyataja Allah Azza wa Jalla? Na nani katika wanadamu atakayebishana ya kwamba mengi ya haya ambayo yamehukumiwa kwamba ni haramu hayana madhara katika mwili wala katika akili? Nani atakayepinga? Hakuna atakayeyapinga hayo ila mukabir, isipokuwa yule ambaye ataka tu kushindana. Lakini ukweli upo wazi kwamba mengi yanayotumika ya haramu Allah Azza wa Jalla, mengi yanayotumika ambayo yanadhuru au yote yanayodhuru Allah Azza wa Jalla amekwisha kuyaharamisha kupitia kwa aya hii tukufu ya Allah Subhanahu. Wasfu ya mwisho katika Qur'ani kuhusu khaba'ith au khabith ni ma yataallaqu bil aqwali wal kalimat. Kadhalika imekuja katika Qur'ani wasfu ya khabith kuhusiana na maneno na matamshi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika surat Ibrahim, wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ard ma laha min qarar. Na mfano wa tamko bovu, mfano wa tamko chafu baya, mfano wake ni mfano wa mti ambao umeng'olewa katika ardhi kwa sababu hauna faida, kwa sababu hauna natija, kwa sababu una madhara. Na miti iliyo na madhara inang'olewa, haibaki. Mti ambao unapinga watu njia, mti ambao unasababisha madhara fulani kwa watu, ule mti kawaida unang'olewa, hauwezi kubaki ukaendelea mti ule. Ndio Allah Azza wa Jalla anaupigia mfano au anaipigia mfano maneno ambayo ni machafu na mabaya, ni kama mti ambao haubaki bali unangolewa. Ujtuthat min fawqi al-ardi, ulingolewa juu ya ardhi, ma laha min qarar, mti ule hauwezi kubaki. Lakini mti ulio na manufaa na mti ulio na faida kwa wanadamu na waja, mti ule si kwamba unangolewa, bali unawachwa, unakuwa na unakuwa zaidi na zaidi mpaka unakuwa mrefu, unatoa mazao na unatoa faida. Na huo ndio mfano wa alkalimatu at-tayyiba aliyotaja Allah Azza wa Jalla kabla ya aya hii. Wa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabit wa far'uha fi as-sama, ambayo ni kwanza kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini tamko bovu, tamko la kufru, matamshi machafu, matamshi mabaya, yote haya ni matamshi ya khabaith ambayo Allah Azza wa Jalla ameyapigia mfano katika Qur'ani kwamba ni matamshi ambayo hayana faida.